Bishop Charles Mturi, the anointed man of God, suited with powerful teachings to build your life, man of faith, and sent by God to set the captives free. Not forgetting, advisor on a religious basis.
And help me celebrate your great bishop,
Amen. Basi nisaidieni kumshangilia askofu
Muturi, and his lovely wife, Pastor.
na pia mama.
Glory to God.
Utukufu kwa Bwana.
Amen. Now help me celebrate Jesus.
Nasema nisaidie kumtukuza Yesu.
Oh,
Mpe Yesu. Oh.
All right, come on now. We're going to do a praise check with everybody. Amen.
Tunataka kusifu, kumshukuru kila mtu.
Glory to God. We're doing a praise check.
Tunataka kupeana mkono.
Nobody that you know in this life is greater than our God.
Hakuna mtu ambaye unajua katika maisha haya ni mkubwa kuliko Mungu.
Nobody.
Hakuna mtu.
Nobody compares.
Hakuna mtu kuweza kulinganishwa na Mungu wetu.
Glory to God.
Utukufu kwa Bwana.
We've got to lift him.
Tunaweza kumuinua.
We've got to praise him.
Tunataka
Glory to God. We've got to praise him. Let's set the table and continue to keep the atmosphere
Yes.
where he will dwell among us
Ili aweze kuketi nasi
and he will bless us.
na atatubariki.
Glory to God.
Utukufu kwa Bwana.
So we getting ready to act crazy up in here.
Basi tu tayari kwa sababu ya mambo yaweze kutendeka hapa.
You have permission to jump.
Uko na uwezo wa kurukaruka.
You have permission to run.
Una ruhusa ya kukimbia.
You have permission to raise your hand and wave.
Una ruhusa ya kuinua mikono yako pale juu.
You have your permission to rev back and hold your back and scream.
Una ruhusa ya kukunja mgongo wako na hata kupiga kelele.
You were created for this hour.
Umeumbwa kwa sababu ya masaa haya.
You were created for this purpose.
Umeumbwa kwa sababu ya kusudi hili.
You were created for this glory.
Umeumbwa kwa ajili ya utukufu huu.
Lift your voice.
Inua sauti yako.
Open your mouth.
Ifungua kinywa chako.
And give our God some praise.
Na tumpe Yesu utukufu.
Oh, yeah,
Utukufu kwa Yesu.
oh,
Oh yeah, yeah.
oh, yeah, all right, we almost there.
Basi karibu tunafika na hatujafika bado.
But you all give up too early.
Nataka kumpa utukufu.
Glory to God. Let's get our Bibles.
Basi tuchukue Biblia zetu.
Go to the book of Acts, the 12th chapter.
Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 12.
Glory to God.
Utukufu kwa Bwana.
Acts 12 and 11.
Matendo ya Mitume 12 mstari wa 11.
And when Peter was come to himself, he said, Now I know of a surety that the Lord has sent his angel and hath delivered me out of the hand of Herod and from all the expectation of the people of the Jews.
Hata Petero alipopata fahamu akasema, sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote kwa mataifa la Wayahudi.
Glory. Amen. The Lord's word is already blessed.
Jamani, umekwisha barikiwa.
Now tell your neighbor, neighbor,
Mwambie jirani yako leo, sasa hivi,
today, right now, God's about to shut the mouth of your enemy.
Jehova yuko tayari kunyamazisha midomo ya adui zako.
Turn around and look at somebody else behind you
Kiuka utazame mtu aliye nyuma yako, umwambie leo, sasa hivi,
and say, today, right now, God is shutting the mouth
Mungu yuko tayari kunyamazisha midomo ya adui zako.
of your enemy. Glory to God.
Utukufu kwa Bwana.
It's a privilege to know him, isn't it?
Basi ni furaha yangu kujua
For many are living
kwa wale ambao wanaishi na wale bado hawamjui Mungu.
and do not know the Lord. Many have lived and died
Wengi wameishi katika giza na hawakumjua Kristo.
and did not know the Lord. So it is an awesome privilege
Na nifahamu kujua
to have been quickened by the Spirit of God
ya kwamba tumekwisha kupewa Roho wa Mungu na kumjua Kristo.
and to know him. The Bible says, let the redeemed of the Lord say so.
Na Biblia inasema ya kwamba na kila kiumbe kisema hivyo.
We've been redeemed From the hand of the enemy.
Tumekwisha kombolewa kwa mikono ya adui.
We've literally been snatched out of the clutches of the enemy.
Tumetolewa katika mitego ya adui.
And we've been moved from darkness into the marvelous light.
Tumetolewa katika giza katika mwanga udumuo milele.
Let the redeemed of the Lord say so.
Wacha waliokombolewa wa Bwana waseme haleluya. Utukufu, utukufu, utukufu.
Glory, glory. Let the redeemed of the Lord say so.
Wacha waliokombolewa na Bwana waseme haleluya.
Yes, I've been redeemed.
Basi nimekwisha kombolewa.
The people of God are privileged not only to know him,
Watu wa Mungu wako na wana furaha kumjua na kumtambua.
but to serve him. In this particular passage of scripture,
Katika hapo mahali ambapo tumesoma,
we are in the book of the Acts of the Apostles.
tuko kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume,
We are in the record of our forefathers
tuko katika ya baba zetu
who performed the miraculous signs and wonders
waliotenda miujiza na ishara,
that took the gospel as we know it today
wakapeleka injili kama vile tunavyojua leo, kutoka kule Yerusalemu mpaka kule miisho ya mataifa.
from Jerusalem all the way to the ends of the earth. We are still operating like our forefathers.
Bado tunatembea katika wingu lile.
According to the book of Luke,
Kulingana na kitabu cha Luka,
we are given the same mandate
tumepewa uwezo ule ule wale baba zetu mitume.
of our forefathers, the apostles. We continue to do
Tunaendelea kufanya
as Jesus both did and taught.
kama vile Yesu alivyosema.
All glory to God.
Utukufu kwake Yesu.
If you're alive today, somebody pinch yourself.
Kama ni maisha yako leo, mtu anaweza jichuna kidogo, sema niko mzima.
Say, I'm alive. So this means it's about me.
Basi hii inamaanisha ni kuhusu mimi.
I have the charge from heaven
Niko na Baba kutoka mbingu
to proclaim and declare the gospel.
kutangaza na kusema habari njema
Even if I'm not a teacher or a preacher,
katika mahubiri yote.
I'm a living epistle.
Mimi ndimi barua inayoishi
And I've been called to live like Jesus.
na nimeitwa kuishi kama Yesu Kristo.
I've been called to be like Jesus.
Nimeitwa kufanana na Yesu Kristo.
I've been called to let my light shine
Nimeitwa kuishi maisha yangu kwa sababu ndio mataifa yatazame kwangu, waseme vile Mungu alivyofanya.
so that others may look at me and say, what must I do to be saved? Others will look at me and see how I go through
Wakati wanakutazama, uangalie vile ambavyo umepita mambo hayo, hiyo changamoto umezipitia,
every trial and situation and know that there's something about the God in me
wajue ya kwamba kuna kitu zaidi ndani yangu.
that makes me stand out.
Inamaanisha kutumwa,
And this is the cause of the gospel.
na hii ndiyo mambo ya msalaba,
For the believer to let your light so shine
ya kwamba watu wakaone mwanga unaoangaza kwako,
before men that others may see your good works
ndipo watu waone kazi njema ndani yako na wamtukuze Baba yetu wa mbinguni ambaye yuko mbinguni.
and glorify our Father which is in heaven. Our forefathers gave us the recipe
Baba zetu waliotutangulia walitupatia mpangilio ya jinsi ya kufanya mambo haya,
for how to do this thing, for how to live through persecution,
jinsi ya kuishi zaidi ya kukataliwa,
how to live through the attacks of the enemy,
ya kwamba tuweze kuishi zaidi ya yule adui
and to still be about the gospel.
na bado kuwa juu ya yale mambo kwa sababu ya habari njema.
By the time we're in the 12th chapter,
Katika mlango wa 12 mahali tumesoma,
Peter is in prison.
Petero yuko katika gereza,
James had already been killed.
Yakobo amekwisha wawa.
And Peter, James, and John, we know,
Basi Yakobo, Yohana na Petero tawajua, walikuwa watatu wa baadhi ya mitume
were the three disciples that were always around Christ.
ambao walikuwa karibu na Yesu Kristo.
They follow him just about everywhere.
Ni wale watu ambao walitembea naye kila mahali.
And now James, the brother of John,
La sasa hapa hivi Yakobo ndugu yake Yohana amekwisha kukatwa kichwa.
he has been assassinated only because of one thing.
Ni kwa sababu ya kitu kimoja, kwa sababu alimpenda Mungu.
Because he loved our God. He died for the cause of the gospel.
Alikufa kwa sababu ya Injili.
He was an object simply because
Aliteswa kwa sababu
he was crucial to the spread of the gospel.
alipenda habari njema za Kristo.
The devil has been mad.
Shetani amekwisha
Ask me how long.
amekwisha kutupwa
Since Genesis 3 and 15.
kutoka kule Mwanzo 3.
He's been mad from the very beginning.
Amekwisha kutupwa kutoka kitambo.
He's been mad since God cursed him
Amekuwa akiharibu kazi za Mungu kutoka mwanzo, Wakati alimguza,
when he judged him. and when he told Eve that her womb would bring forth the seed that would destroy the enemy,
wakati aliambia Hawa ya kwamba Mungu akamwambia mbegu itakayotoka kwako Hawa itaharibu yule adui.
the enemy hates us, but we have to fight him.
Adui anatuchukia mpendwa, lakini tumekwisha muharibu sisi.
We fight him through our righteous living.
Tuamgonga kutokana na habari njema tunazoishi.
We fight him through standing.
Tunamshinda kutokana na kusimama.
We fight him through withstanding.
Tunamshinda kutokana na kusimama.
We have that Ephesians 6 power.
Tumekwisha pewa uwezo.
We have that Ephesians 6 authority,
Tumekwisha pewa mamlaka
where regardless of what the enemy has released against us,
kuliko zile power ambazo adui yuko nazo kutuhusu.
we shall stand.
Tunaweza kusimama.
The fire of the enemy,
Moto ule wa adui,
the attack of the enemy,
ya kwamba mawazo ya adui
hell's best strategy, the devil's best imps,
to njia zake si kama zetu. Mipango, njia za adui
his witches, his warlocks,
tu juu yake sisi.
his demons, his devils,
Tumekwisha kumshinda adui, na kile anaweza tu kufanya
all they can do to a believer rooted in Christ is they can attack us
kwa watu wanaomwamini Kristo, anaweza kuwateka nyara,
and they can cause us to move.
anaweza kusababisha usonge,
Their attack can hit us,
akashika,
and it can literally hit us hard. It hit us hard.
inatuzuia
Like this.
hivyo
It can try to unroot us.
kutembea na
It can try to tear us out of that ground.
yatutoa chini.
It can try to unroot us,
Inajaribu kutung'oa,
but it can't.
lakini hawezi.
Glory to God.
Utukufu kwa Bwana.
Ephesians 6, Paul teaches the church, having done all to stand, stand, withstand.
Waefeso 6, Paulo analifundisha kanisa kumjua Kristo, kusimama, simama. Tunasimama.
The attack may come.
Masaa yaweza kuja,
You may feel the force of the attack, but it will never destroy you.
unaweza hisi ule wa adui, lakini hawezi kukuharibu,
It will never unroot you.
haiwezi kukung'oa,
It cannot pluck you up,
hawezi kukung'oa wewe,
cause you some distress, but it can never kill the foundation
hawezi kuleta stress, lakini hawezi kuharibu ule msingi
that we have as believers in Christ Jesus.
ya kwamba tulionao kama waaminio ndani ya Kristo Yesu.
We are rooted in him.
Tumekwisha jengwa ndani ya Kristo, tumeketi katika juu ndani ya Kristo.
We are seated in heavenly places with Christ Jesus. Tell your neighbor, my seat is reserved.
Ambia jirani yako ya kwamba kiti changu ki mbinguni, kiti changu kimehifadhiwa, nimeketi mahala pa juu ndani ya Kristo.
My seat is reserved. I'm seated in high places with Christ Jesus. My reservation has already been made.
Nafasi yangu imekwisha hifadhiwa.
And no devil in hell, no attack from the enemy can undo what has already been sealed.
Ninajua shetani, hakuna ile ataki inaweza nifikia, hakuna kitu aweza kufanya, maana nimekwisha unganishwa,
I'm already a perfect, completed work.
nimekwisha jazwa ndani ya Kristo.
And my end has already been written.
Mwisho wangu umekwisha determine already.
I'm already in my finish line.
Niko katika kukamilisha mwendo.
I just got to live long enough to get there.
Nimeanza kuishi maisha marefu mno.
My finish line has already been drawn.
Mwendo wangu umekwisha dhaminiwa na Mungu,
And the heavenlies are waiting for me to cross it.
na mbingu iko tayari kuona nikipiga hatua.
The heavenlies are in agreement
Mbingu imekwisha kubaliana
with every step that I take until I get to my destination.
ya kwamba kule ambako nitaenda ili nifike hatima yangu,
And my destination is eternity, reigning with Christ Jesus our Lord.
na hatima yangu ni ya milele, kukaa na kutawala na Kristo. Mpe Yesu utukufu mpendwa, utukufu kwa Bwana.
Glory to God. Peter finds himself mourning the death of one of his brothers.
Petero akajipata akiwa anaomboleza kifo cha ndugu yake aliyempenda
James and King Herod
Yakobo aliyewawa na mfalme Herode.
has his eye on Peter. Has his eye on Peter.
Kama vile Petero anavyotazamiwa sasa, mbingu ikashainuka
Herod already got James, thinking he had some level of victory.
akiwa yuko na sehemu hiyo ya ushindi,
Thinking he had some sort of victory.
akiwaza kama amepata ushindi wao,
Because James had already died
kwa sababu Yakobo alikuwa shakufa already,
by the sword through persecution.
kwa sababu ya kukataliwa, persecution.
And so here comes the wicked king,
So akaja mfalme
thinking Peter's going to be next.
ya kwamba Petero ndiye Kakosa kujua Yakobo alitumwa mapema nyumbani.
would never stop the gospel.
Haitasimamisha injili.
You can kill us.
Yuwezi kutuua, waweza kutushika,
You can attack us. But you'll never stop the gospel.
lakini hauwezi simamisha gospel.
You'll never stop what God has ordained.
Injili haiwezi ikashindwa.
You'll never stop the body of Christ.
Huwezi ukazuia mwili wa Kristo.
We are armed.
Sisi zote tumekwisha pa mahali, kila mahali katika dunia nzima.
We are dangerous. We're everywhere. We're all over the earth. You can never wipe out the church.
Huwezi kanisa,
You can never wipe out the body of Christ.
huwezi kuokoa mwili wa Kristo.
You can never wipe out the power of the gospel.
Huwezi kuondoa nguvu za injili.
It is the gospel that is the power of God unto salvation.
Hii ni injili ambayo ni nguvu ya Mungu ya wokovu. Haleluya. Nikifanya hivyo nasema msifu Bwana, piga vigelegele.
You'll never stop the gospel.
Hauwezi simamisha ama kuzuia injili.
You'll never stop those who are committed to Christ.
Huwezi kuzuia wale waliounganika na Kristo.
You'll never stop those who've been born into this destiny.
Huwezi kuzuia waliozaliwa ndani ya gospel.
You'll never stop the voice of the church.
Huwezi zuia sauti ya kanisa.
You'll never close the bowels of the kingdom.
Huwezi funga ufalme wa Mungu.
You'll never stop the cause of the gospel.
Huwezi simamisha nguvu za msalaba.
You'll never stop the ministry of our Lord.
Huwezi simamisha huduma ya Kristo.
As long as we are here, as long as we procreate and keep giving birth,
Yesu yuko hapa. Wakati yeye huendelea kuzalisha mambo mapya,
sons and daughters, sons and daughters come and they will pick up the banner.
wakatolewa.
If they are 4 years old, if they're 5 years old, if they're 12 years old, they will declare the power of the Lord through the gospel of Jesus Christ.
Walikuwa miaka 4, hata kama ni miaka 5, hata kama ni miaka 12, bado watatangaza nguvu za Yesu kutokana na habari njema za Kristo.
It is the gospel that's the power unto God for salvation.
Ni injili iliyo na uwezo ya wokovu.
Our Lord died.
Yesu alikufa, akainuka, akapaa
Our Lord got up. He ascended. And then he made room for us in heavenly places.
na akatengeneza nafasi kwa ajili yetu mahala pa juu ulimwenguni.
He's at the right hand of the Father forever, making intercession for us.
Ameketi mkono wa kuume wa Baba milele, akituombea sisi, kuhusu sisi,
He's on duty
kwa sababu ya matendo yetu masaa 24
24/7, eternally,
milele, akihakikisha
making sure that everything that we need, we have it.
ya kwamba kila kitu tunachohitaji tuko nacho.
If we need to be rescued by an angel, our Lord is at the right hand, commissioning the angelic host.
Tukitaka kuondolewa kwa mikono yake, Yesu weko mkono wa kuume ya kwamba kutuinua, kutuondoa pale,
Go and rescue that son right there.
hiyo ufahamu huo, kutuondoa pale,
Go and rescue that daughter right there.
kutokana na mikono ya adui.
Glory to God.
Utukufu kwa Bwana.
He's at the right hand.
Ameketi kwenye mkono wa kuume wa Mungu Baba akituombea sisi.
He's making intercession. He's in his high priesthood.
Ni yeye ndiye kuhani mkuu.
The sacrifice of his blood has already been offered.
Dhabihu imekwisha tolewa.
This is what Peter and Paul preached about.
Hivi ndivyo Paulo na Petero walivyohubiri, na haya ndiyo yaliyowahuzunisha Wayahudi.
And this angered the Jews. They believed that the sons of God
Waliamini ya kuwa wana wa Mungu blasphemy, wanaikana injili, imani, wanakufuru imani wao.
were blaspheming the faith. And so the King Herod believes he's pleasing the Jews
So mfalme Herode akaamini ya kwamba atawapendeza Wayahudi,
by coming after our forefathers.
lakini kutokana na baba zetu
Peter has been taken alive.
Petero akawa amekwisha tolewa mzima mzima, akajipata yuko gerezani,
He's found in prison. He's between 4 quaternions of soldiers.
akiwa yuko katikati ya walinzi,
That amounts to 16 soldiers.
akiwa katikati ya walinzi 16.
16 soldiers on one man.
Walinzi 16 kwa mtu mmoja.
The enemy needs
Mpendwa, adui anahitaji kuhakikisha
to make sure that he tries to have enough force
ya kwamba anajaribu kupigana, kusimamisha wateule,
to stop the righteous. Little does he know
kando na yeye kujua ya kwamba hatutembei tu,
that we don't just work with earthly strength and earthly power and earthly authority.
tuko na nguvu za ulimwengu huu, nguvu za ulimwengu huu.
While Peter was bound with 16 men assigned to keep him bound,
Ya kwamba Petero alikuwa amefungwa katikati ya soja 16 Wakijaribu kumzuia.
Little did Herod know.
Mpendwa, kidogo vile alivyojua,
Little did the Jews know
kama vile Wayahudi hawakujua
that heaven had already been having a conversation.
ya kwamba mbingu ilikuwa imekwisha kutamka.
There was a convention going on in heaven.
Kulikuwa na mazungumzo yakiendelea kwa anga.
They got 16 men up about one man.
Wakaanza kusema kwa watu 16 kuhusu mtu mmoja,
And we got to break him out of there.
na lazima tuvunje hiyo. Piga vigelegele. Haha.
During this time,
Kufanya hii wakati huu,
the custom was, the custom, the tradition, the custom,
the custom is culture,
to make sure that the prisoner
ya kwamba kuzuia wafungwa aweze kufungwa
is bound to those who hold him captive.
kwa wale ambao wanamshika mateka,
And if the prisoner breaks free,
na kama mfungwa atawekwa huru,
those who were assigned to keep him bound
waliokuwa wamepewa majukumu ya kumshika
would have to replace their own lives with that of the prisoner.
basi itabidi wachukue nafasi ya mfungwa
That's an incentive
ili waweze kushikwa pale.
to make sure that that prisoner does not get free.
So wanahakikisha kwamba mfungwa hawezi kutoka, kwa sababu akisha toka itabidi wapeane maisha yao.
Because if he gets free, I got to pay with my own life. Well, little did these people know
Lakini kidogo vile hawakujua mpendwa
that heaven had released a messenger of the Lord.
ya kwamba mbingu imeshatuma mjumbe.
Here comes an angel traveling from the heavenly
Hapo akaja malaika akasafiri kutoka mbinguni
into the city of Jerusalem, into the holy city.
katika mji wa Yerusalemu, katika mji mtakatifu wa Yerusalemu, akaja kukomboa mtu wa Mungu,
I've got to rescue God's man. I've got to rescue the father of the church.
akaja kukomboa baba wa kanisa,
I've got to rescue this apostle.
akaja kumtoa.
He will not die at the hand of the enemy or the expectation of the Jew.
Hawezi kufa katika mikono ya adui, matarajio ya adui ya Wayahudi.
He will not die.
Hawezi kufa.
The angel comes into the prison
Malaika anakuja mpaka gerezani
and he finds Peter bound to the soldiers.
na akampata Petero amefungwa katikati ya maji.
And he comes at night
Na akaja usiku,
and he knocks Peter against his side very harshly.
akaja akamgonga gonga huyu Petero.
The kind of hit some of you have to get when you sleep hard.
Wengine ambao wamelala,
Some of you don't wake up by a, it's morning, get up, son.
wengine hawezi kuamka hata ni asubuhi,
Some of you need to be hit to get up.
wengine inabidi unagongwa kidogo, amka.
Get up. The angel of the Lord comes and he smotes him at his side.
Basi malaika wa Bwana akaja akamgonga kidogo, akamwambia amka,
We got somewhere to go, Peter.
tunahitaji kwenda Petero.
The enemy thinks he has you bound.
Adui hawezi kuendelea kushika, umefungwa.
They are asleep, but they don't know when they wake up, they're about to find that there's been a divine intervention.
Acha kulala, amka. Basi amka Petero, ya kwamba kuna jambo la kiungu litaingilia kati
While the enemy is sleeping, heaven has released our help.
wakati adui bado amelala. Mbingu imekwisha kuachilia usaidizi.
Your help is on the way.
Msaada wako uko njiani, utukufu wako, piga vigelegele.
Shout glory. He tells Peter,
Akamwambia Petero,
gird thyself. Gird thyself. Tighten.
jifungue Petero,
Put on your sandals.
vaa viatu zako,
Put on that cloak.
eka nguo zako mpendwa, tuchomoke hapa.
Let's move quickly. Now, mind you, he's bound.
Imepambazuka,
But supernaturally, the yoke has been destroyed.
nguvu za kiungu, minyororo zikakatika.
The angel takes Peter
Malaika akamuongoza Petero
out to the first gate.
mlango wa kwanza,
And then he takes him out to the second gate.
akamwambia katika mlango wa pili,
And then he leads him out to the final gate, the gate of the city.
na kisha akamtoa mpaka mlango wa mwisho wa mji.
And the Bible says when he got to the gate of the city,
Na Biblia inasema kwamba alipofika katika mlango wa mji,
it is when he passed the gate of the city
alipokuwa akipita katika mlango wa mji,
that Peter comes To himself.
Petero akajirudia fahamu zake.
How many times have you been in a situation where you don't know how you survived?
Ni mara ngapi umekuwa katika hali ambayo huwezi jua vile ya kujisendesha, hujui vile ambavyo ulitoka,
You don't know how you made it through. You didn't even realize what you were in while you was in it.
hata vile haukujua ni wapi ulikuwa
It's only when you came out and you look back on some days in your life and you realize, Lord, that could have took me out of here.
mpaka wakati ulipotoka, ulipoangalia kule umetoka na ukaanza kutambua ya kwamba ni vilitokaje hapa,
Lord, that took so many other people out of here.
ya kwamba mambo mengi nimetoka hapa.
So many other people lost their mind.
Watu wengi walipoteza fahamu zao, lakini ulinisaidia mimi daddy.
But you kept me, Father. So many people, they turned and cursed you.
Watu wengi
But you kept me, Father.
wakala ni maisha yako, lakini Baba, watu wengi
So many people refuse to uplift your name because they're wounded and they've been hurt.
walikataa kulitaja jina lako
Because they're wounded and they've been hurt.
kwa sababu walikuwa na uchungu,
But you've kept me, Father.
lakini wewe ulinilinda Baba.
It is when he came past the gate that he realized that he was not in a vision.
Ni wakati alitoka ndani ya nje mlango ndipo akajua hakuwa katika ndoto.
This was real time.
Mpendwa, this day, hii ni wakati kamili,
This was real deliverance.
ilikuwa ni ukombozi kamili
It happened for real, for real.
inatendeka,
It wasn't something he was just thinking of while he was asleep.
na kile kilitendeka alikuwa nadhani analala,
He came to the reality
akaja katika kujijua
that he had been set free
ya kwamba amekwisha achiliwa huru kutokana na minyororo ya adui
from the bond of the enemy, from the expectation of the Jew.
na matarajio ya Wayahudi,
And all he did was go to sleep.
na kile ambacho walifanya ilikuwa ni kwenda kulala.
All he did was go to sleep.
Kile alifanya ni kwenda tu kulala kule.
Went to sleep in prison
Wakati alilala prison
and woke up free.
na akainuka akiwa yuko free
Woke up to the prayers of the church
kutokana na maombi ya kanisa.
who had heard about his imprisonment.
Waliposikia kuhusu kufungwa kwa Petero, mpendo, wakaingia katika maombi, wakaanza kumwombea Petero,
And they were praying all night. They were interceding, calling upon heaven. And heaven had already released the messenger with the assignment.
na mbingu ilikuwa imekwisha kutoa mjumbe kwa sababu yao.
The angel of the Lord had already been at work.
Malaika wa Bwana alikuwa amekwisha achiliwa, na akaja kutangaza kwako
I'm here to declare to you that God has already answered what you've been praying for.
ya kwamba Bwana amekwisha kile ambacho umekuwa unaomba
You can't see it yet,
hujaiona bado,
but God has already answered what you've been crying for, what you've been resting in him for.
lakini Bwana amekwisha ajibu kile ambacho umekuwa unalia, kile ambacho umekuwa unamwitisha Bwana.
Even though you have seen some hardship, you've seen the adversarial attack of the enemy,
Hata kama umeona mambo magumu, umeona kusukumwa na adui,
God has already, already, say already.
Jehova Mungu amekwisha, amekwisha. Sema amekwisha Bwana.
Come on, say already.
Sema oh, imekwemea,
Already.
yamekwisha,
Fix it.
imekwisha tengenezwa. Hey, wow.
Glory to God.
Utukufu kwa Bwana.
Verse 19, and when Herod had sought for him and found him not, he examined the keepers and commanded that they should be put to death.
Mstari wa 19 hapo.
And he went down from Judea to Caesarea and there abode. So the king goes to look for his prisoner, Herod. Okay, 12 and yes.
Verse 19. Haya, tuko Matendo ya Mitume 12 mstari wa 19 mpendwa. Ukifika unasema amen. Wow. Na Herode alipomtafuta asimuone, aliwauliza